Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu anayetupa nafasi ya kuweza kulisoma neno lake. Na katika siku ya leo nina ujumbe unaosema faida ya kutembea na Mungu katika maisha yako. Leo nakuletea ujumbe unaosema faida ya kutembea na Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba zipo faida nyingi sana katika kutembea na Mungu. Ukitembea na Mungu zipo faida nyingi. Kwa leo tutazungumza faida chache tu, kwa sababu naamini kwamba kwa yale ambayo tunayazungumza ni yale tu Mungu anayotujalia, lakini hususan kwamba yapo mengi sana ambayo hatuyajui na bado haitoshi. Lakini kwa yale ambayo tunayaleta na tunayozungumza ni yale Mungu anatujalia tu madogo anayotujalia, lakini bado haitoshi. Kuna faida nyingi za kutembea na Mungu katika maisha yako, lakini leo tuzungumze faida chache. Lakini kabla yote naomba tuzungumze au tusome katika kitabu cha Zaburi 23 na ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za kutembea na Mungu katika maisha, mojawapo tunazikuta katika kitabu cha Zaburi 23 na huu mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwanadamu, zipo faida nyingi unapotembea na Mungu katika maisha yako. Zipo faida nyingi unapotembea na Mungu katika maisha yako. Unapoamua kuchagua jina la Yesu Kristo, unapoamua kumchagua yeye Bwana awe kiongozi wa maisha yako, kuna faida nyingi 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 sana ambazo utazipata ukitembea naye huyu Yesu. Ukimshika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako milele, ukatembea naye, zipo faida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huu mstari wa kwanza unasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Faida ya kwanza, yeye anakuwa ni mchungaji wako. Faida ya kwanza, yeye anakuwa mchungaji wako. Kama vile mchungaji anapochunga mifugo, anapochunga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kadhalika. Tunaangalia na tunaona jinsi gani anapokuwa anazingatia mifugo yake ile ishibe kwa wingi na inywe maji ipate afya njema. Vivyo hivyo Bwana na yeye anakuwa mchungaji wako. Hivyo hivyo Bwana na yeye anakuzingatia unakula nini na anakupa malisho mazuri, kama jinsi vile mchungaji anavyotamani ng'ombe wake, mifugo wake, mbuzi, kondoo wapate malisho mazuri, wanywe maji, washibe, wawe na afya nzuri. Ndivyo hivyo Bwana na yeye anakuona na anakuchunga. Kwa hiyo faida ya kwanza, Bwana anakuwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili tunaona anasema kwamba sitapungukiwa na kitu. Hautapungukiwa na kitu chochote. Faida ya pili ni kwamba unapoamua kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwanza anakuchunga. Pili, hautapungukiwa na chochote katika maisha yako. Hautapungukiwa na chochote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili unasema kwamba katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Yeye anakuongoza katika malisho ya majani mabichi. Utapata malisho ya majani mabichi, utapata chakula kizuri kutoka kwa Bwana, afya njema. Bwana atakuepushia na maadha, maana yake utakuwa na afya njema, hutapatwa na maradhi yoyote, hautapatwa na magonjwa yatakayokufanya usononeke, yatakayokufanya ukonde, yatakayokufanya mwili wako usongwe songwe na magonjwa na maradhi yasiyo na tiba. Mwili wako uwe wa hovyo ni kwa sababu ya kushambuliwa na magonjwa. Sasa yeye Bwana ndiye mchungaji, yeye Bwana atakulaza mahali pa utulivu, yeye Bwana atakulisha chakula ambacho ni chakula kibichi, chakula ambacho kimegoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Yeye Bwana atakuongoza. Yeye Bwana atakulaza, atakulisha chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Ukilisoma kwa kutulia na ukamsikiliza Mungu. Neno la Mungu ni tamu. Ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inasema kwamba hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Yeye Bwana, faida nyingine, ataihuisha nafsi yako na ataiongoza katika njia ya haki. Bwana atakuongoza na kukuweka katika njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya haki, unakuwa mtu mwenye haki. Ukitembea katika njia ya haki, unakuwa mtu mwenye haki. Utakutana na mambo mengi, lakini watasimama na kutetea jina ulilonalo. Watasimama na kutetea haki ile ulionayo. Ina maana ni kwamba unakuta mahala unadhulumiwa, lakini kwa ajili ya watu Mungu anawafanya wanasimama kwa ajili yako. Wanatetea kwa sababu tu unatembea katika njia ya haki. Kwa hiyo Bwana anaongoza. Faida nyingine, unakuwa mtu mwenye haki. Unatembea na unaongozwa katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Yeye Bwana atakuongoza katika njia za haki, utapita katika njia za haki na utakuwa mtu mwenye haki. Maana ukitembea katika njia za haki lazima uwe mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni taa ya miguu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu linatuongoza. Lakini pia nasema kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Pia tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye Bwana yuko pamoja nasi. Faida nyingine ni kwamba yeye Bwana ni mlinzi. Yeye Bwana ni ngao na kinga yako. Ujapopita katika magumu, ujapopita katika mambo usiyoweza, yeye Bwana anasema atasimama daima. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, kwa sababu anasema ya kwamba yeye Bwana ni uvuli wako, ni ngome yako, ni kimbilio lako. Yeye Bwana ni mlinzi wako. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ipo gongo, ipo fimbo. Gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Yupo mfariji. Faida nyingine ni kwamba unapotembea na Bwana unafarijika, unapata faraja. Unapata faraja unapotembea na Bwana katika maisha, ujapopita katika mambo magumu ambayo huyawezi, ujapopita katika misiba, ujaposongwa na mambo ambayo hauyawezi, utatengwa na kudharauliwa na kutukanwa na kuachwa, unafeli kila wakati, lakini Bwana anasema ya kwamba yeye atakulinda. Yeye ni mfariji, gongo lake na fimbo lake vya kufariji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba kuna gongo na fimbo vya Bwana ambavyo vinawafariji watu wale ambao wanatembea na yeye, hata waache milele na hawaachi hata siku na moja. Yeye Bwana yupo anatembea na watu kama hao. Yeye Bwana anawafariji watu ambao wanatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Gongo lako na fimbo lako na fimbo yako vyanifariji. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyako na fimbo yako vyanifariji. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu mstari wa mwisho, mstari wa 5 unasema kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Anaandaa meza machoni pako na kwa watesi wako. Maana ni kwamba anaandaa mema, analeta baraka mbele ya watesi wako waliokupiga na kukusukumiza wakakuona haufai. Yeye Bwana anaandaa meza. Meza manake ni mahali, ni manake kwamba meza ni jambo jema. Meza ni kuketi kula mezani pa Bwana, unakula chakula. Manake ni kwamba unapata kitu. Manake anaandaa meza mbele yako. Ulitukanwa na ukadhalilika, wakasema hautaweza. Bwana analeta furaha, Bwana analeta na kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaandaa meza machoni pako mbele ya watesi Wale walioona hautofanikiwa, walioona acha jute maisha, walioona hana ndugu wa kumsaidia, walioona hana pa kukimbilia, yeye Bwana anasema ya kwamba anaandaa meza machoni pako tena pa watesi wako. Anaandaa meza machoni pako tena pa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliosubiri kuona aibu yako hawataiona, kwa sababu Bwana ataandaa meza machoni pao, machoni pa watesi wako. Faida ya kutembea na Bwana nyingine ni hiyo. Bwana hata kuacha uaibike. Bwana hata acha watesi wako wakudharau mpaka hatua ya mwisho. Watakudharau, lakini Bwana hata kuacha. Maana maandiko yanasema akili ya mwanadamu inapofikia yeye, Bwana ndivyo anapoanzia. Bwana ndivyo anapoanzia. Lakini pia majaribu hayana budi kuwapata, lakini kuna malango ya kutokea. Kwa hiyo Bwana ataandaa meza machoni pako. Faida ya kutembea naye pia ataandaa meza machoni pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa mwisho anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine ya kutembea na Bwana ya kwamba wema na fadhili zake Bwana zinakufuata. Wema na fadhili zake Bwana zinakufuata siku zote. Na ukikaa nyumbani mwa Bwana na wewe siku zote, wema na fadhili za Bwana zitakufuata. Wema na fadhili za Bwana, wema pamoja na fadhili za Bwana zitakufuata. Baraka mibaraka tele itajaa nyumbani mwako, maisha yako, uzao wako, kazini mwako, nyumbani mwako. Maandiko yanasema mjini na vijijini baraka zitamiminika popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni faida za kutembea na Mungu. Zipo faida nyingi sana, lakini kwa hizi Bwana alizonijalia katika kitabu hiki cha Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na namshukuru Mungu kwa amenijalia hizo. Lakini zipo faida nyingi nyingi mno za kutembea na Bwana. Lakini kwa mimi nimeona faida hizi hapa katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nilivyozisoma na nikagundua kwamba hizi ni faida za kutembea na Bwana. Yeye ni gongo lako, yeye ni fimbo yako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo zipo faida nyingi za kutembea, na mimi ningekushauri utembee na Bwana katika maisha yako. Ningekushauri uchague jina la Yesu Kristo. Ningekushauri utembee na Bwana katika maisha yako. Asubuhi ya leo na majira haya, nakushauri utembee na Bwana katika siku ya leo. Chagua jina, maana jina la Yesu Kristo ni jina zuri. Jina la Yesu Kristo ni jina ambalo limeweza litakuokoa wakati utakapolihitaji, wakati utakapokuwa uko jela, wakati utakapokuwa ni mgonjwa hujiwezi, uko kitandani, wakati utakapokuwa daktari watashindwa wakati huo hata kutibu wewe, utakapokuwa uko jela kama Petro alivyokuwa katika jela, utakapokuwa umefungwa hauna msaada mwingine, utakapoita jina la Bwana litasimama. Jina hilo hakuna jina, ni jina lililopita majina yote, na ni jina zuri kuliko majina yote. Ukilichagua hilo litakuokoa, ukilichagua hilo litakutetea, ukilichagua hilo litasimama katika ndoa yako, katika watoto wako, na hata katika kazi yako, katika maisha yako, na katika uzao wa tumbo lako. Hilo jina la Yesu Kristo ukilichagua ni ngao yako. Zipo faida nyingi sana, kuna faida nyingi sana ukitembea na hili jina la Yesu, ukilichagua hili jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuishia hapo, na Mungu wa mbinguni